Katika kosa kubwa mwanaume ambao tukiweza kulifanya ni kuingia kwenye mahusiano na mwanamke kwa kumjaribu. Yaani mwanamke huyu mnaweza mkakubaliana, bwana, sisi bwana mahusiano yetu tuna date tu, lakini hamna chochote, hakuna future yoyote ambayo itatokea mbele yetu. Mkakubaliana kabisa, lakini mwisho wa siku huyu mwanamke akaekeza muda wake, akaekeza nafsi yake, akaekeza nguvu zake, akaekeza mpaka hisia zake kwenye kile kitu ambacho mmekubaliana. Kwa hiyo mwanamke sio kiumbe ambaye hutakiwi kumjaribu kwenye mahusiano. Kama mwanaume huna malengo na mwanamke, usimfuate. Kama mwanaume unajihisi kwamba huyu mtu kwangu ni wa kupita tu, usimfuate. Wale watu huwa wanaingia miguu yote miwili. Tofauti na sisi wanaume. Wanaume sisi unaweza kuwa na mahusiano na huyu leo kesho na huyu, lakini huwapendi kabisa na hawako moyoni na hutarajii kuwaoa. Lakini mwanamke anapokuwa anzisha mahusiano na mtu, anatengeza future ya maisha yake kwenye akili yake, anatengeza watoto zake atakaweza kuwapata na yeye kwenye future yake, anatengeneza yani kila kitu ambacho kitakuja huko mbele yenu baina yeye na yeye. Kwa hiyo unapokuwa unaingia naye kwenye mahusiano, jua kabisa umeriski maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa unapoenda kando kando, sio mara umeenda hivi mara umeenda hivi, unajua unachezea maisha yake. Kama unajihisi hujatulia, bora ukanunue watu wanaojiuza. Usimharibie mtoto wa watu maisha yake. Kuna watu wengi wanajiuza kule mtandaoni, wapo. Kanunue umalize haja zako, lakini mtoto wa watu ambao katulia, ana imani kwamba akipata mwanaume atatengeneza future yake, usimharibie maisha.